Dad, where can I begin? You are not only my father, but also my mentor, my guide, my advisor, my disciplinarian, my business partner, and my greatest supporter. To have been your son is an immeasurable, immeasurable blessing, one that words can scarcely capture. Yours was a life of remarkable achievement and even greater impact. While many aspire to material success, you taught us that the true measure of a man lies in not what he acquires, but in the legacy he builds, the lives he touches, and the reputation he upholds. Your name stood for integrity, excellence, and purpose. Values you defended with unwavering conviction. You are a God-fearing man in the truest sense, not merely in word, but in action. You instilled in us the importance of living honestly, doing what is right, and conducting yourselves above reproach. Even when I faltered in my younger years, you corrected me firmly, ensuring that I understood the value of integrity and accountability. Those lessons remain deeply rooted in me and will continue to guide my path. Dad, you raised us in the Christian faith with consistency and devotion. Every Sunday, without fail, we were in church, front and center. I vividly remember you singing, "How Great Thou Art." And it says, "When Christ shall come and shout of acclamation and take me home, what joy shall fill my heart? Then I shall bow in humble adoration and then proclaim, my God, how great thou art." You sang this song with conviction and reverence, a reflection of your unwavering faith in God. Your life was a testimony to that of faith, and its legacy we will continue to.
You were so funny and playful. You're my sparring partner, my ally, whenever Kiaraho tried to bully me. My very first call whenever I needed help or didn't understand something. You're a good and fair man who always put family above everything, above influence, above money, above politics. I know without any doubt that Mom, Kiaraho, Nganga, and I were your number one priority always. It sounds strange to say, but I know I'm mourning you in a unique way. So many people knew you, but not many people knew what it felt like to be loved by you. As your only daughter, you loved me in a special way. You loved me in the most intentional way. You've been firm, but you've never once yelled at me. You've spoiled me in every sense of the word, so much so that when Kiaraho and Mom want something, they send me to you to ask because you never say no to me. You've always made time for me, and despite your busy schedule, you never missed my calls. I rarely go 2 days without talking to you, or a week without seeing you. But now it's been over a week since I heard your voice. Despite all the visitors, these last couple of days have been long and somehow quiet, and I really miss the sound of you, Dad. And now that I've lost you, Dad, who am I going to tease Mom with? Who is going to laugh at me when she rolls her eyes at us? Who'll tease her about blood being thicker than water? Who's going to hold my hand while I cross the roads in town? You're my partner in all the small joyful mischief, and I already feel your absence in every laughter that falls short. Dad, you were a great, great man, not just to us, but to everyone you encountered. Everyone that met you couldn't fathom that you're a politician, no offense, because you really didn't behave like one. You are incredibly humble, and you are not one to insist on center stage. But most importantly, Dad, you were kind. You were so, so kind and generous with not only your time, but your resources. Anyone that knows you knows this is true. You blessed everyone that came across you, and in turn, God blessed you abundantly. You're a living testimony that kindness is not weakness. If anything, it was your greatest strength. You were generous with everyone. You gave freely and abundantly to your family, to your friends, to your colleagues, and to your constituents. To be gracious to any and everyone, especially in your line of work, was not easy, but you did it. And I will forever remain in awe of that. On the morning of Saturday 29th, I remember watching the nurses as they worked around you. Mom left the room, and I stood by the door just watching you. I remember Mom asking me if you were okay, and I said, yeah, he's just sleeping. He actually looks more comfortable than before. Shortly after, they told us you had passed. I keep replaying that moment in my head because as much as it broke me, It also gives me so much solace knowing that you really were at peace in your final moments. You looked calm and you looked free. I don't understand why God took you from us, but I'm not angry. Honestly, I'm deeply, deeply grateful. So many people have fathers, but few have a dad like mine. I'm so grateful to have been loved by you. I'm so grateful to be yours and to know that you are mine. Not many people will experience a love like I did, and for that I can say nothing but thank you to God. So here's my promise to you, Dad. I'm going to honor everything you taught me, the big lessons and the small. Bye. I'm going to take care of Mom, Mush, and Kraho. You valued family over everything, so I'm going to ensure we stay strong and a strong and unified force. I'm going to carry you in how I live, in how I love, and in how I show up for those around me. I'm going to ensure that Mush or Anthony, Kraho, and I maintain and carry forward your legacy. Dad, you are so, so loved. I love you in a way so deep I can't put in words. My heart is shattered, but my mind is clear. You are at peace. Thank you for being mine. Thank you for loving me like you did. I'll keep looking for you in the quiet moments, and I'll spend the rest of my life trying to make you proud. I love you forever, Dad. Your beloved daughter, Tagi.
Dear Dad, thank you. Thank you for your love, your patience, your trust, your hugs, your laughs, support, your strength, and your wisdom. The life you lived brought what I now understand as irreplaceable and unconditional love. My heart breaks having to be here writing this, as you gave me a sense of purpose, to which I feel I have lost. You made me want the man you were. I wish I could sit across you one last time during Sunday family lunch and listen to the brilliance you casually spewed, paired with the endless laughter we seem to never not enjoy. I wish you could have watched me turn into the man I only know I have become, only because of my unquantifiable, even beyond this.
Even beyond this lifetime, you taught us that love is never supposed to be transactional, and yet I still feel indebted to yours. I sit here knowing no one could ever replace the hole losing you has dealt in not only my life, but the countless lives you found one way or another to ease. My father established a name for this family that not only earned the respect of mutual peers, but the love of the Mwananchi under the oath to his country, which to me is one of the bravest things a man can do. You dedicated your life not only to your household, but to your nation, footsteps most could only dream of filling. Whether it was surveying a site or babysitting your beautiful grandchildren, you only ever presented your best foot forward, which taught me diligence. One of the 1 million life lessons one would learn simply was just having the grace of knowing you. Words cannot express how blessed and honored I am to have the right of calling you my father, and losing you has forced me to accept that nothing lasts forever, no matter how much it deserves to. Dad, I am at peace knowing you may finally endure rest, the rest you deserve. Look down on us as we proudly carry your name through the trials of generations and understand that even now your love is more present than ever. Not a day will go by where I don't miss you and wish that my phone would give me a notification from your random call to check in on me and make sure I had everything I needed to be the best man I could be. I feel robbed of your grace, love, and knowledge as I'm not ready to be alone. But throughout your life, you proved time and time again that family is forever, no matter the outcome. So thank you, Dad. Thank you for showing me what I at times couldn't see for myself. I love you, I will miss you, but I will remain strong for you just as you did your entire life for me. I promised to make you proud on your last day with us, and not a second has gone by where I haven't planned to live up to it. From your last born child and what I pride myself on as your spitting image, thank you, Dad. May you rest easy knowing your children are ready to embody and apply your philosophy in everything we do. Your son, Anthony Ng'ang'a.
On my 21st birthday, David did something that no one we knew had ever done before for his girlfriend. He threw me a huge birthday party at the Nairobi Hilton Hotel and paid what must have been a very huge bill himself. At that time, he was only a third-year architectural student at the University of Nairobi. He made some money by doing small businesses, like the mkokoteni hiring business he started in Ngara. I was loved. I have since been loved and totally spoiled by David. He held nothing back and spared no expense to make me happy. We have traveled and holidayed in Kenya and across the world. We celebrated many achievements together and went through many milestones. Years ago, he told me that he would turn me into a queen. And boy, has he. I am David's queen. He's born, as he calls me. David never quarreled and would be extremely uncomfortable if a fight was about to start. I have since become very poor in quarrels because I had no one to practice it with. I've had the best marriage any woman would pray for. Absolutely, God gave me the best. No one even close. David was a man who was ready for love, marriage, and commitment. As Mrs. Mheshimiwa, I am mourning with the people of Ol Kalou constituency, first on a deeply personal level, and also with you, my friends. A huge vacuum has been left, a space very difficult to fill. Mine is to encourage all of you that all is not lost. Our God is the God of another plan, the God of other chances. He has another plan for us. I deeply urge our people to greatly consider the qualities of your next member of parliament, one who fully understands the trajectory that has already been set out for development and who can effectively continue the good work that has been laid down by Mheshimiwa. We cannot afford to make a mistake by voting on any other basis apart from development. This is my challenge to you. Let us protect the work that has been laid down. Let our good roads remain and more added. Let our children continue to get bursaries. Let development continue. Ol Kalou is economically now in a better place than it was previously. Remember Mheshimiwa's motto, kazi kwanza, siasa baadaye. Let politics work for us and not work against us. As I conclude, Mheshimiwa was very supportive to me. Every time I got a new business idea, he would fully stand by me. After his re-election in 2013, I asked him if he would support me in the idea of starting an association of MPs' wives. I remember that as I prepared the invitation letters for the introductory luncheon of all the spouses, and they are here today, Mheshimiwa took all these letters and helped to distribute them to all members of parliament within parliament buildings. He then proceeded to sponsor our first lunch at a Nairobi hotel. I can therefore see that it was Mheshimiwa who helped start the National Assembly Ladies Spouses Association of Kenya, or NALSA Kenya. This association, whose great friend is Our Excellency the President, is still going strong and continues to support its members. My sisters in NALSA Kenya, let us fight on and build this association. I thank the Lord that He gave us time to say our goodbyes. I can say without a shadow of doubt that though Mheshimiwa's life journey has ended, I bear no bitterness. I remain thankful because of the goodness of God in our lives. Mheshimiwa single-handedly accomplished exceedingly so much more in so few years than many people do in more years. He absolutely lived a full life, and then some. He went the full 360 degrees. Nothing has been cut short. Nothing was premature. Nothing has been left incomplete. This was his time to rest. The word of God says that King David, after he had served his generation, he rested. My David too has rested after he has served his generation. David was an icon, a legend, and a hero. His imprint shall remain with us forever. As a born-again Christian, our last days were the hardest, but again I say, the best. On March 10th, 2026, exactly a few days ago, Mheshimiwa gave his life to Christ and renewed his vow to God.
He has rested as a born-again Christian. My strength comes from the knowledge that if I live according to the word, then on that beautiful morning, across the river, I shall see David again. The word of God in John 12:24 says, "Very truly I tell you, unless a kernel of wheat falls to the ground and dies, it remains only a single seed. But if it dies, it produces many seeds." Rest at the feet of Jesus, Mheshimiwa, I love you.
Rafiki yetu Kiaraho ametuaga, lakini tunajua na tunaamini amepumzishwa na Mwenyezi Mungu na ako na yeye kule juu. And as the Bible says, that whoever lives and dies today, he will never, never die. And whoever lives and believes in Jesus Christ today, he will never die. We believe that our brother Kiaraho is alive with Christ. And therefore, we want to pray for the family today, that may the peace of God that surpasses all human understanding be upon you. Underneath you are the everlasting arms of God. He is carrying you, and all shall be well. And watu wa Ol Kalou, poleni sana, najua dadi wa power ni atutiga, but our tomorrow is in God's hands. We know that Ol Kalou will move on for the better. And we know that all the projects that our friend started and lobbied for, Todo twina Mheshimiwa, His Excellency, our President, he will ensure that all those projects are accomplished. He is the Alpha and the Omega, the beginning and the end. Wekeabereria ona moisho ndakwambararia we nĩwagĩrĩire Ngai. Wĩkĩambĩrĩria ona mũico ndakwambararia we nĩwagĩrĩire Ngai. Ndakũhe no goci ndakwambararia we nĩwagĩrĩire Ngai. You are Alpha. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You are Alpha and Omega. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you all the glory. We worship you alone. You are worthy to be praised. God bless you.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, familia ya Mheshimiwa Kiaraho led by Mama Jackie and family, na wananchi wote wa Ol Kalou na Nyandarua Hamjambo. God is good and all the time. Yangu ni kusema pole, kuleta pole zangu na za kaunti ya Nakuru, which is a neighboring county hapa Nyandarua. Mheshimiwa Kiaraho was also a friend. Tulikutana nikiwa senator akiwa bunge upande wa National Assembly, and he's a man that I really admired. And even from the eulogy, you can tell he took care of his family and he took care of his constituents, and he also loved God. So he was such a good example. Na nikimalizia pia, wacha nishukuru His Excellency the President kwa sababu ya hii barabara that we share, the Rironi Mau Summit Road, yenye itatumiwa na watu wa Nyandarua pia. Asanti and God bless you. Asanteni sana. Thank you.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the Deputy President, all protocols observed, my sister Jackie Kiaraho and family, na wananchi watukufu wa Ol Kalou, hamjambo. Tumekuja hapa kuomboleza ndugu yetu Mheshimiwa Kiaraho ambaye mimi mwenyewe nilikuwa na yeye mbunge kwa miaka 10 na alikuwa rafiki yangu sana, na nimewahi kuja hapa Ol Kalou mara mingi tukishirikiana mambo ya development. May his soul rest in peace. Thank you.
Nataka kushukuru sana siku ya leo, wale wamezungumza wanajua Mheshimiwa Kiaraho kwa njia tofauti. Mimi nikiwa hapa naongea kama gavana, kama neighbor wa mheshimiwa na kama yule ambayo tulisoma shule moja. Na wakati tulikuja tukamaliza shule, akaenda upande wake na mimi upande mwingine. Baadaye tuliona hapa Ol Kalou kuna shida na tukawa na nia ya uongozi. Na kusema ukweli, mheshimiwa alikuwa anapenda hapa nyumbani. Nakumbuka nilipomwalika siku moja ili tutengeneze shule yetu ya Munyeki Primary School, yeye alikuja tukasaidiana, na baadaye nikamwambia mheshimiwa ya kwamba mimi niko na haja ya kutafuta kiti cha Member of Parliament cha Ol Kalou. Na wacha nikwambie nyinyi hamjui mheshimiwa. Mheshimiwa huyu ni mtu mzuri, lakini ukichezea yeye anaweza pia kukupiga chenga. Kama kuna mtu mmoja alipigwa chenga na mheshimiwa ni mimi, na nikakubali na nikasema yeye ndio mbunge wangu. Na niseme kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, alipochukua kiti ya ubunge 2013, 2017 nikasimama gavana na yeye akanisupport ingawa sikufaulu. 2022 nikasimama gavana na yeye akanisupport na nikafaulu. Na kwa hivyo niko hapa kusema ndugu yangu, tulisema hatutazozana, tutakuwa marafiki na tumefanya mambo mengi ya maendeleo. Nisame tu mambo matatu nikikaa chini. Jambo la kwanza, mheshimiwa kuna barabara amewacha Your Excellency. Akasema sisi viongozi ambao tumebaki tukiongozwa na wewe Your Excellency our president, kwa sababu wewe ndio uko kwa kiti wakati huu. Barabara ya Ithagani kule Ngorika, barabara ya Tumaini, barabara hii inatoka hapa Mombi kwenda Siranga mpaka Boiman, barabara ya kutoka Shemba kwenda ng'ambo ile. Tutakuletea hiyo uone Your Excellency, ili utusaidie ndio matakwa ya mheshimiwa ikumbukwe siku zote.
Wananchi, mimi nimefika hapa na hicho kikosi cha bunge. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Deputy President na familia ya rafiki yetu. Nimekuja hapa kujumuika na nyinyi kutoa shuhuda yetu ya mwisho kwa mbunge ambaye aliheshimika, alitambulika na alifanya kazi ya heshima kwa wananchi wa hapa Ol Kalou. Mheshimiwa Kiaraho Ni mbunge ambaye amehudumu mara tatu mkimchagua. Hiyo ni heshima kubwa kwa mbunge yeyote kupewa nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kule bunge tunaleta ushuhuda ya heshima aliyofanya kazi ya wananchi wa constituency yake. Kila mara alikuwa anazungumzia mambo ya maendeleo, sio tu ya hapa Ol Kalou, lakini hapa Nyandarua.
Mr. President, nimeona magazeti wakiandika ati kutakuwa na confrontation hapa. There will be no confrontation. This is a solemn occasion, na tunataka ikuwe na heshima, kwa sababu kila mtu amekuja hapa amekuja na nia njema. Mimi na watu yangu tumekuja na amani. I am sure Mr. President umekuja na amani. Wacha tumpatie huyu Kiaraho heshima yake. Mimi nimesema wiki iliyopita nikiwa kiongozi ya kwamba Rais William Ruto apewe heshima yake. Akienda pahali asikizwe, akimaliza aende. Tondu mugeni neke, mugeni neke. Kwa hivyo nataka kutoa mwelekeo kama kiongozi wa jamii, nisisikie ngwe, nisisikie nini. Rais akifika hapa aongee, asikizwe, amalize, aondoke. Tumekubaliana? Nitwaiguithania, nitwaiguithania, kwa sababu rais, sisi tulikupenda, tulikuheshimu na tulikuchagua, na hata kama tuko na shida na wewe tutatatua huko mbele wakati ya uchaguzi. Saa hii wewe iko kwa kiti, endelea kutufanyia ile utaweza, na ujaribu tu, what you can do you do. Mambo ingine tutatatua huko mbele. Kwa hivyo hii ni mkutano ya amani, na mimi sitaki mtu yeyote, hata ile mambo nimesikia ya one term sitaki kwa hii uwanja, sitaki. Mmesikia? Hiyo ni mambo yetu ya huko hii nje. Hii ni sherehe ya maana sana, na sisi tunataka ikuwe ya heshima. And since the president has come, he has come in good faith. Na mimi nikiwa kiongozi nataka apewe heshima yake.
Huyu Kiaraho ni ndugu yetu ambaye alikuwa mtu wa bidii na mtu ambaye ni mstaarabu. The Honorable David Kiaraho was a dignified man, and I want to pray that where he is, he rests in eternity. And I want to urge all of us who are mourning him, the same way he was a man of dignity in life, we must treat him with dignity in death. The second issue, Your Excellency and fellow mourners, is just to encourage that we, going forward as a community, as a nation, we learn how to respect families, communities, and I want to request that we put down political temperatures to allow mourning, because we have a lot of opportunities to do politics outside the church and outside the events like this one, when we want really to support Mrs. Kiaraho, the children, the people of Ol Kalou.
Watu wa Nyandarua, huyu Kiaraho alikuja kwangu akaniambia, Bwana President, hapa Nyandarua sisi tumekubaliana kama viongozi, akiwemo governor, wabunge wote, mama county na wale wengine, wakakubaliana viongozi wa hapa. Hata siku ile Kimemia alikuwa governor, mlikuwa mumekubaliana ya kwamba tuwe na university hapa Nyandarua. Ni kweli ama si kweli? Mlianza kuuliza university miaka nyingi. Mimi niliwahakikishia ya kwamba in my time as president of Kenya there will be a university in Nyandarua County. Mimi nasimama hapa leo, watu wa Nyandarua, last year, mwaka uliopita, tuligazette Nyandarua University College. Na nataka munisikize kwa makini. Hii kiwanja hawa viongozi walikuja kuniuliza, wakaniambia, Bwana President, ili tuwe na mahali pazuri pa kujenga university, tusiende huko Oljororok mahali kuna ile technical ama college yetu ya polytechnic. Wakaniambia tuko na shamba hapa, wakaniambia tuhamishe shule. Mimi nikawapanga na milioni 10 tumehamisha shule. Mimi nimetumana tena shilingi milioni 100 iko hapa Nyandarua saa hizi nikiongea na nyinyi. Na mimi nataka nitangaze hivi, hiyo milioni 100 mimi nataka shule ya Salient, wale waliotusaidia mahali pao ndio iwe university, wachukue milioni 20, milioni 80. Mimi napanga tukuje tuanzishe university tuition block hapo. Sikizeni, vile vile tumewapatia pesa ya kwanza milioni 350 ya kuanzisha ujenzi wa university, kujenga hostels, na mimi nitakuwa hapa, msikuwe na wasiwasi. Mimi nitakuwa hapa in the next one month, nitakuwa hapa kuanzisha hiyo university, na nimewapatia watu wa Nyandarua shilingi bilioni 1 ya kuendesha university ya Nyandarua. Yes. Neguo kana tiguo? Nĩtũraiguithania biũ kabisa. Tuendelee na maendeleo ama mnataka tupige siasa? Maendeleo ama matusi? Maendeleo ama siasa? Mimi nilimjua huyu David Kiaraho wakati alichaguliwa kama mbunge wa sehemu hii. And I can bear witness that David Kiaraho was a focused, forthright, committed, hard-working leader. Huyu Kiaraho alinialika hapa Ol Kalou mara nyingi, na kila wakati alinialika hapa ilikuwa ni mambo ya maendeleo ya watu wa Ol Kalou na mambo ya maendeleo ya watu wa Nyandarua. Na ndio mimi nimefurahi leo kufika hapa, hata ingawaje ni kwa huzuni, ili tumpatie heshima huyu kiongozi kwa sababu ya utendakazi wake, kwa sababu ya kujitolea kwake, kwa sababu ya mchango wake kwa maendeleo ya Ol Kalou na taifa letu la Kenya. Mimi naambia familia, the wife and the children, you had an outstanding father and husband. And today we celebrate the life and times of this great leader in a very special way, and thank God for his life and for the contribution he has made in the development of our nation and especially in the service of the people of Ol Kalou. Mama Jackie Kiaraho, nataka niseme asante sana kwa kusimama imara nyuma ya ndugu yetu Mheshimiwa Kiaraho. You are a great pillar. You are a great support. I say this without fear of any contradiction. Mama Kiaraho, nimetembea hii mara nikikuja hapa Ol Kalou, nikikuja Nyandarua, huyu mama amesimama na Kiaraho throughout his political journey. And I can attest that she is a great leader in her own right because she stood with my friend Bwana Kiaraho. You have given the best send-off to your husband. Many men here wish that their wives, when a time like this comes, Would speak about them the way you have spoken about our friend David. Thank you very much for honoring your husband. Thank you very much for honoring your children. And I want to assure you that we will support you. We will support the people of Ol Kalou. Watu wa Ol Kalou, hata kama ndugu yetu ameondoka, mimi nataka niwahakikishie tutakuwa na nyinyi, tutahakikisha ile ya watu wa Kiaraho tulikubaliana na mheshimiwa, ile ya watu wa Ol Kalou tulikubaliana na Mheshimiwa Kiaraho haitawachwa nyuma, tutasonga mbele pamoja na nyinyi. Mimi nasema shukurani sana watu wa Nyandarua, na wajali na wapenda, Mwathani amurathime. Mungu awabariki. Thank you very much and God bless you. Ni kweli mwaka wa 2022 tulijaribu kama UDA kushindana na huyu Kiaraho, lakini huyu Kiaraho alitushinda kwa sababu ya kazi aliyokuwa amefanyia watu wa Ol Kalou. And it reminds us today ya kwamba hawa wananchi wanatambua kazi sio makelele, sio vita, sio matusi, sio sarakasi. Na ndio sababu hiyo we are celebrating a leader today. And the people of this Ol Kalou constituency stood with Kiaraho because of his performance, what he did for the people of Ol Kalou. And every leader will be judged as such. Watu wa Ol Kalou, mimi katika kushirikiana na ndugu yetu Bwana Kiaraho, kwanza alinisukuma sana wakati nilikuwa naibu wa rais chini ya Rais Uhuru Kenyatta. Na nakumbuka tukisimama hapa kwa junction. Wakati huo hii barabara ya kutoka hapa Captain kwenda Ndemi haikuwa ya lami, ilikuwa ya vumbi. Na Kiaraho kwa imani akasema one day hii barabara itakuwa ya lami. And he has not stopped. Alitusukuma tukatengeneza hiyo barabara, imepita Ndemi, imepita Wanjohi, na saa hizi tumeanzia kule Ndonyonjeru ikisonga. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa hapa, mbali na mambo hiyo ingine yote, hiyo barabara tutawakamilishia. Aliniuliza vile vile hii barabara ya kutoka kwa Mumbi kwenda Pasenga kwenda mpaka Boiman, wakiwa na huyu ndugu yangu kijana huyu Bwana Mushira. Hiyo barabara vile vile mimi nawahakikishia watu wa hapa Ol Kalou, hata kama ndugu yetu Mheshimiwa Kiaraho ametutangulia, hiyo barabara mimi nitahakikisha ya kwamba tumekamilisha. Nimepatiwa orodha mrefu ya zile barabara mimi nimezungumzia, na ni kweli hizo barabara zote mmetajiwa hapa ni mimi nilisema, sio mtu mwingine, ni mimi. Na mimi niko na akili ya kujua vile nitafanya hiyo barabara mpaka ikifika mwaka ujao mimi nitakuja kufanya mtihani, na hiyo mtihani mimi nitapita. Mimi nataka niwaulize, si kila kiongozi alisema ile atafanya? Ama si kila kiongozi alisema ile atafanya? Si MCA alisema yake? Si mbunge alisema yake? Si gavana alisema yake? Si senator alisema yake? Si mimi nilisema yangu? Sasa kila mtu, wewe panga kazi yako ile uliahidi wananchi. Yes. Mimi ninajua vile nitatimiza yangu, wewe pambana na yako. Sijui kama tunaelewana watu wa Nyandarua. Mimi nimesema kila kiongozi atapimwa na kazi yake.
Kama wewe ni mtu ya kupiga nduru na kelele na kuzunguka, oh, sijui nini sarakasi, hawa wananchi si wajinga vile mnawaona. Wanajua ya kwamba huyu anafanya kazi, huyu ni wa matusi, huyu ni wa makelele, huyu hana mbele wala nyuma. Na hawa wananchi watatupanga. Ama namna gani, ndugu zangu watu wa Nyandarua? Na mimi nawashukuru sana kwa kunipatia heshima ya kuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya. Na ile tulikubaliana na nyinyi, si namna hiyo? Kuna barabara tulikubaliana na nyinyi. Mimi nataka niwahakikishie, wacha ile imesemwa hapa, kuna ingine hata nimeongeza. Yes, kwa sababu ninajua how to do it. Mnanielewa jameni? Unajua hapa nilienda wakati mmoja hapa Ilpolosat hapa, nikapitia pale kuna mahali inaitwa kwa Wanjiku na kuna mahali inaitwa kwa Milka, si namna hiyo? Hiyo sehemu yote barabara yenu mimi nakuja nayo. Relax, mimi nilisema na nitakuja nayo. Nilikuja hapa mara ya mwisho, nilikuwa hapa Nyandarua. Nyinyi mliniuliza, hasa kuna watu waliniwekea kibao kubwa sana, wakaniambia wanataka ile barabara ambayo mlisema kwa haraka Ruanyambo mpaka Kinamba. Si mliniwekea kibao hapo? Sasa mambo yenu iko sawa, mimi nimepata pesa ya kuja kutengeneza barabara yenu, na mimi nakuja hapa kufanya hiyo barabara. Nyandarua hoye! Ol Kalou hoye! Mimi niko njiani nakuja kufanya hiyo barabara yenu. Hawa wananiongelesha hapa kwa maneno, mimi nitawajibu kwa vitendo. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Sijui kama tunaelewana. Si hawa ndugu zangu wamepata nafasi, wameniongelelea hapa, oh, sijui nini, one term, Kasongo, sijui nini. Mimi nitakuja hapa kuwajibu na vitendo. Na mimi nimesema hivi, taifa letu la Kenya, mimi nikiwa kiongozi wa taifa letu la Kenya kwa mapenzi ya Mungu na kura zenu wakati huu, mimi nitaunganisha taifa letu la Kenya. Ndio nilitengeneza serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja, na hatuwezi kukubali wale watu ambao wanatuhubiria ukabila na chuki na migawanyiko. You have no space in the Republic of Kenya. You cannot. Hamuwezi kuja kutuambia ya kwamba mimi sina vita, mimi naelewa nilipigiwa kura na watu wa mlima. I understand that. Mimi si wazimu na mimi si mjinga na mimi si mlevi. I know what I'm doing. Na mimi urafiki mimi nimetengeneza na watu wa mlima hii sio urafiki ya siku mbili tatu ama nne. Na mimi naelewa mtu asiniletee vita yake alete kati yangu na watu wa mlima. Mimi I know how to work with the people of mlima. Na mimi nataka niseme hivi, sikizeni my friends, na kila mtu ajiheshimu na ajielewe. Mimi siombewi ruhusa mahali popote Kenya. Mimi ni rais wa Jamhuri ya Kenya. And I will go any place and I will do everything as the President of the Republic of Kenya. And I am not going to ask for permission from anybody, whoever you are. Siwezi. Sijui kama tunaelewana my friends. Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Nyandarua. Mimi nitahakikisha ya kwamba haki ya watu wa Nyandarua haitabebwa na mtu yeyote. Nyandarua, maendeleo yake, nafasi yake itakuwa timamu na tutaungana tukienda mbele.
Niko na vijana wengi taifa la Kenya. I have many young people, vijana ambao ni viongozi wa siku za usoni wa taifa letu la Kenya. I want to encourage the young people of our nation, the young leaders in Kenya, do not be intimidated. Musitishwe na mtu yeyote ati atawafanya, atawafanya, atiwafanya. Hakuna mtu anaamua hatma ya mtu mwingine, ni Mungu Mwenyezi aliye juu, na wapigaji kura hawa ndio wataamua hatma ya kiongozi yeyote. So don't be blackmailed, na msiabudu binadamu, muheshimu Mungu na mfanyie kazi hao wananchi. Hao wananchi ni watu werevu, watawachagua kwa ile kazi mmefanya, sio kwa fitina, sio kwa matusi, sio kwa sarakasi. Na wale wanaongea maneno mingi ni sawa tu, nitakutana na nyinyi hapa mbele na muniangalie vizuri bwana. Mimi naelewa mambo hii Kenya. Ile kitu mimi nawaambia Wakenya, mimi nawaambia Wakenya, mimi kwa mapenzi ya Mungu nikiwa kiongozi wa taifa hii nitaunganisha kwa mapenzi ya Mungu jamii zote za taifa letu la Kenya, kwa sababu umoja ni nguvu, na hatutapatia nafasi kiongozi yeyote kugawanya watu wa taifa letu la Kenya kwa misingi ya kabila hii na ile. We are going to stand united as the people of Kenya. Tunaelewana jameni? Nyandarua tumekubaliana. Leo ni siku ya Kiaraho, si ndio? Nimepitisha kidogo, munisamehe, nimepitisha kidogo. Kuna siku tutakuja maneno ya siasa, si ndio? Kwa sasa mimi bado niko busy, wacha nifanye kazi. Siku ya siasa ikifunguka, nyinyi kujeni na maneno kwa kiwanja, mtakutana na sisi. Nyandarua tumeelewana? Tuendelee ama tuendelee? Wangapi wanasema tuendelee? Nione kwa mikono wakati wanasema tuendelee. Bas, maneno ndio hiyo. Hawa viongozi walikuja wakaniuliza wakiongozwa na gavana wetu hapa Bwana Badilisha. Wakaniambia, Bwana President, hapa Nyandarua hospitali yetu iko chini. Na ni kweli hospitali ya level 4 iko chini. Na Bwana Kimemia hapo alikuwa ameanzisha ile hospitali ya JM. Wakaniambia hiyo hospitali hatuwezi kuwa na pesa ya kukamilisha, inahitaji milioni 800. Mimi nikatoa pesa ya serikali milioni 800. Saa hizi hospitali hiyo inaendelea. Mwezi wa 10 mimi nakuja ku hand over hospitali ya level 5 ya watu wa hapa Nyandarua. Pia viongozi wa hapa walikuja wakaniuliza ya kwamba vile tunaona unajenga stadium Kenya mzima, hata watu wa Nyandarua wengi ni watu wa bidii, ni watu wa wanariadha wa kimataifa. Wakaniambia nijenge vile tumejenga kwingine, tujenge pia stadium hapa kwenu Nyandarua. Sikizeni watu wa Nyandarua, nikiongea na nyinyi saa hizi contractor yuko pale. Kabla ya Disemba hiyo stadium yenu itakuwa tayari, mnaweza kufanyia mambo pale. Nyandarua hoye! Tuendelee ama tuendelee? Niendelee na kufanya kazi? Mimi wakati niliomba kura zenu, niliwaambia nitapanga mambo ya kilimo. Leo taifa letu la Kenya, ile fertilizer ilikuwa 7,000 ni 2,500. Kweli ama si kweli? Leo ile wakora wote wa kahawa niliwafukuza, and their political agents niliwafukuza wote. Leo kahawa ilikuwa inauzwa 50 bob, saa hizi inauzwa 120, 130, 140, 150. Kweli ama si kweli?
Yes, hiyo ndio ukweli. Niliwaambia ndugu zangu wa Kenya ya kwamba mimi nitahakikisha ya kwamba wale wananchi wanahangaika na bills ya hospitali, tutatengeneza afya iwe ni haki ya kila mwananchi, sio starehe ya matajiri. Na leo hapa Nyandarua watu 345,000 wamejisajili ndani ya SHA. Kenya mzima watu milioni 30.3 wamejisajili ndani ya SHA. In the last 1.5 years here in Nyandarua, ile pesa tumelipa ya watu walioenda hospitali ni 1.24 billion shillings in Nyandarua County alone. No other administration has paid that kind of money for mambo ya matibabu katika Nyandarua County.